Hiyo wengine anamuita Konde Boy, lakini wengine napenda kumuita Jeshi, wengine napenda kumuita Tembo, mimi napenda kumuita Harmonize. E bwana, kutokea pale Konde Gang, ni msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka Tanzania. Hivi kati ameingia kwenye tafarani baada ya B Levo baba yake na Revo akizungumza kwamba mmoja ya wasanii ambao wameweza kutoka katika lebo ya WCB na ameweza kupoteana kabisa ni Harmonize, lakini alimtaja pia Lukamba ambaye alishawahi kuwa photographer wa Diamond. Sasa hivi ukipita kwenye charts za wasanii ambao wameongoza kutazamwa zaidi pale nchini Kenya kupitia mtandao wa YouTube, Harmonize yuko nafasi ya kwanza. Sasa watu wanajiuliza ameshuka vipi na nafasi hizo ameendelea kuzikamata, lakini wengine wanafika mbali zaidi, wanasema kwamba hata wasanii ambao wako Wasafi bana, sasa hivi hakuna ambaye anamzidi Harmonize kwa namba. So ngoja nikutajie wasanii ambao wameweza kutazamwa zaidi kwa mwezi wa Aprili huko Kenya. Nafasi ya kwanza yuko Harmonize, na nafasi ya pili ni Diamond Platnumz, nafasi ya tatu amekaa Marioo, nafasi ya nne ni Zuchu, lakini nafasi ya tano Rayvanny, na nafasi ya saba amekaa Bien kutoka Kenya, nafasi ya nane Willy Paul kutoka Kenya pia, nafasi ya tisa ni Prince Indah, nafasi ya 10 amekaa Mbosso Khan, 11 amekaa Jay Melody, na nafasi ya 12 Israel Mbonyi, 13 Chris Brown, na nafasi ya mwisho amekaa Ruger kutoka Nigeria. So hii ni chati ambayo inaongoza kwa wasanii waliweza kutazamwa zaidi pale nchini Kenya. So unaweza kuona pia ukubwa wa Harmonize mpaka sasa hivi bana, umekuwa huge kinoma noma. So hii hapa ni Chris Media 24, endelea.